Jiunga na Zangalewa.
Nina furaha kuwa mkewe.
Asasi ya neno Zangalewa ni nchini Kameruni mwaka 1943, neno linalomaanisha unatoka wapi. Ni neno lilokuwa likitumiwa na makundi ya kivita ili kuweza kutiana hamasa. Umaarufu wa Zangalewa ulitamba kote Africa na kufika hapa Kenya.
Mnamo miaka ya 90 kikundi cha utumbuizaji cha Zangalewa kikabuniwa. Hata hivyo, Wakenya wengi wamekuwa na dhana kwamba kundi hili halina be wala te. Lipate mtaani likutumbuize na magwanda yao, na basi hayo ndiyo maisha yao.
Nimebarikiwa, nimeoa na nikabarikiwa na watoto wawili. First born anaitwa Glenn Kimani, mdogo anaitwa Bridi Mwangi, bibi anaitwa Priscilla Muthoni.
Tulipatana na Julius Irungu Kimani, mmoja wa wanachama wa kikundi cha Zangalewa, nyumbani kwake mtaani Dandora, Nairobi. Si rahisi kusadiki shughuli aifanyayo kwa jinsi alivyo nadhifu.
Na jina la kazi mimi najulikana kama Sergeant Goigoi. Hii kazi nilianza vile tu nilimaliza shule ya upili, na hiyo ni mwaka wa 1998. Nyumbani mi ni baba na mi ni mume. Saa hiyo heshima iko.
Hata sijaipatana na mtu as in, anaangalia kazi ya mume wangu ni kama si kazi nyingine, kwa sababu wakituona huko nje wanaona ametutosheleza. So hakuna mtu atakuja, but ningeenda huko nje nijionyeshe ni kama sijatosheka, pengine wangekuja na nia hiyo.
Julius anakiri kwamba familia yake haina ikosacho kutokana na kazi aifanyayo.
Sijaandikwa kazi yoyote, imekimu mahitaji yangu yote. Hapo mbeleni hata mwisho wa mwezi ungepata zaidi ya 50K.
Charles Alibaki ni mwasisi wa kundi hili. Mara kwa mara hufanya vikao vya kupanga ratiba ya shughuli zao.
Tukaweza kuunda chama. Ile shilingi moja anapata kila mahali, tunaweka, tunakula kidogo, tunaweka kidogo. Ndipo tukaweza kununua hii ploti ambayo tuko nayo sasa hivi. Ndio tunaendelea sasa kuijenga pole pole mnavyotuona.
Wao hutembea mtaani kama kawaida, mvuto ukiwa haba. Lakini punde wajifungapo vibwebwe, kadamnasi ya wakubwa kwa wadogo hufahamu kwamba si bure kuna mchezo. Naamini usiamini, huyu ndiye Julius Kimani tuliyemhoji hapo awali. Ama kweli, zingwi zingwi lipe nguo ulijue sifa zake. Lofty Matambo, makala ya Wako Wapi?